Tarehe 13 mwezi huu wa sita, gazeti la Kiswahili la kila wiki liitwalo Dira Mtanzania lilichapisha taarifa ukurasa wa mbele pia na ukurasa wa pili, na kwa maandishi makubwa meusi na mekundu iliyosema: Mwakyembe atuhumiwa kutapeli bilioni 2 kupandishwa kizimbani wakati wowote. Ndugu zangu, pamoja na kwamba hii si mara yangu ya kwanza kutungiwa tuhuma na baadhi ya vyombo vyetu vya habari kwa sababu mbalimbali zikiwemo za kisiasa, napenda nikiri mbele yenu kuwa sijawahi toka nianze siasa miaka kadhaa iliyopita kushuhudia upotoshaji mkubwa na wa makusudi, uongo na uzushi uliopitiliza na chuki binafsi kama ambayo imeonyeshwa na gazeti la Dira la tarehe niliyotaja. Ndugu zangu, ukisoma taarifa karibu kwa karibu hiyo taarifa na taarifa zake mbalimbali za gazeti hili, unaona waziwazi umakini na weledi katika uandishi wa habari ambao wengi tumeuzoea, ambao tumesomea uandishi wa habari, unakosekana. Hata jina tu la wizara yangu linakosewa katika kila gazeti lao. Ni vitu ambavyo vinahitaji umakini katika uandishi wa habari. Dunia iliambiwa wiki iliyopita, tena bila wasiwasi wote, upande wa gazeti la Dira kwamba waziri wa katiba na sheria wa Tanzania ni tapeli na anapandishwa kizimbani wakati wowote. Sasa na ukisoma ukurasa wa pili, sitaji, sijui mnataka niwaonyeshe au mmeshaona magazeti. Ukurasa wa pili, naomba magazeti hayo wanafafanua kuwa ati nimejipatia pesa isivyo halali au kwa maneno wenyewe wizi wa kuaminiwa kinyume na sheria za Tanzania. Iko ukurasa wa pili na ukurasa wa mbele ilikuwa ndio hii hapa, ili gazeti la Dira. Na umeona hiyo haitoshi, wiki hii wamekuja na taarifa ya kulidhalilisha zaidi jeshi letu lenye rekodi iliyotukuka duniani kuwa kifaru chake cha kivita ati kimeibwa. Sasa huku ni kukosa uzalendo, ni kulitia doa jeshi letu bila sababu kama sio mamluki. Na tukikaa kimya, huenda wiki ijayo ikaja taarifa kwenye Dira tena iliwauza zaidi kwamba hicho kifaru sasa kinatumika kama daladala huko kijijini. Maana ndio yani, na si kawaida kama Tanzania, yanaisha napita inachapishwa ingine. Nimewaita kuwataarifu kuwa tunakamilisha nyaraka za shauri la kashfa na kuwadai wote wahusika fidia kubwa itakayotoa fundisho.